Taarifu kina brothers and sisters, ile time ya kuchill kwenye kona ishafika. Hapa inatemwa madini, stori zote makini, cause we all know Jabi Saleh akiwa kazini.
Yes, mambo vipi Tanzania na kwingineko ambako mmekuwa mkifuatilia Hip Hop Corner, au sio bwana? Podcast yako ambayo leo bwana tunaingia katika episode ya 5 tukiwa na mtu mmoja mashuhuri sana. Lakini kwanza niwashukuru kwa wote ambao mmekuwa mkifuatilia podcast hii tangu tumeanza, na tunashukuru pia kwa maoni yenu ambayo kadri ambavyo tunavyopokea tunaendelea kuyafanyia kazi. Mimi ni Jabir Saleh Kuvichaka Kibonge Tozi. Leo kama kawaida Director Medi yupo kwenye mitambo kama kawaida, naendelea kufanya yale ambayo yanatufanya tunaonekana hapa, lakini kubwa zaidi leo mgeni wetu bwana P-Funk Majani, yeye alimuita kuwa ndio Godfather wa Bongo Flava. Yes, kama utakuwa unakumbuka ukirejelea the classic ambayo nilifanya na P-Funk Majani, alisema bwana, mimi sio Godfather wa Bongo Flava, ila huyu ndio Godfather wa Bongo Flava. Utakuwa unakumbuka vizuri kidogo, hebu rudisha kumbukumbu zako vizuri. Basi bwana, mabibi na mabwana, leo bwana tumemwalika the one and only Mr. BONILUV. Unaweza ukamwita DJ BONILUV pia, sio mbaya, na yeye atatueleza mengi sana kuanzia hapo. Kwanza, je, yeye ni Godfather wa Bongo Flava kama ambavyo Majani alivyompa hiyo heshima ama la, na mengine mengi. Karibu sana BONILUV.
Shukran sana, shukran sana.
I say ile love yako ile ya LUV ile
Yeah.
LUV ile nikasema mzee hip hop sana huyo.
Alafu Boni ya Boni.
BONI ni katika tu make watu wengi huwa wanakusearch kama BONILUV, wanaandika BONY alafu wanaacha space alafu wanaandika love ile ya kawaida.
Unipate.
Hawakupati.
Yeah.
Kwa nini hapo kufanya vile?
Kwanza jina BONILUV mimi nilipewa.
Aha, okay.
Nilipewa na marehemu Kim, yule wa Kim and the Boys.
Kim and the Boys.
Mimi wakati naanza DJing sikuwa na jina hilo. Mtaani walikuwa wananiita jina jingine tu, watu wa mtaani walikuwa wananiita. Lakini ile la BONILUV, marehemu Kim alikuwa anaipenda nyimbo moja ya Monie Love.
Monie Love, okay.
Kwa hiyo yeye naye ni mtu wa mihangaiko, ni mtu wa madisco. He was a DJ vile vile kama mimi nilivyokuwa. Kwa hiyo alikuwa akija kwenye disco ambalo mimi napiga, alikuwa anataka sana nimpigie ile nyimbo ya Monie Love.
Yeah, Monie Love. Okay.
Kwa hiyo kwenye kunipamba na kuomba request akawa ananipa ubabu kubwa fulani hivi. Kwa hiyo jina langu kama nalipamba pamba. Akaniambia bwana, hii nyimbo ya sister yako huyu. Nyi mko wawili tu. Kuna Monie Love, maana yule ni Monica. Kwa kifupi anaitwa Moni.
Okay.
Mimi ni Boniface, kwa kifupi naitwa Boni. Kwa hiyo akaniambia Monie Love boy, BONILUV.
Okay.
Mwanzoni sikulipenda hilo jina kwa sababu nilikuwa naona jina la kike.
Ala. Kwa sababu ile love mbele, sio?
Kwa ajili ya Monica, kwa ajili ya Monie Love.
Kwa ajili ya okay, ya Monie Love, okay.
Nikaona ile jina limekaa la kike. Yaani sasa sana mtu ananipa jina la kike, alafu anabadilisha langu nalo liwe kama la kike. Lakini ile jina lika stick, likaganda. Kwa hiyo kila mtu, yani kwa mfano mimi watu wengi walikuwa wananijua tu Boni Boni, umeelewa? Lakini waliposikia lile jina, alafu nikakutana na mabinti wengine wakati huo bado si vijana, wametoka Uingereza, wametoka Marekani, wanakuambia hey BONILUV, wakawa wanaliita vizuri, nikasema hili ndio lenyewe. So shout out to marehemu, wewe ulininogesha, nikaona kumbe limekaa vizuri.
Walilinogesha. Okay.
Kwa hiyo zamani unapokataa kitu ndo kinavyozidi kukua.
Kinazidi ya, okay.
Kwa hiyo shout out kwa marehemu Kim wa Kim and the Boys, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni mtu wa hip hop.
Yeah, huyu jamaa nadhani tutamzungumzia sana leo kutokana na mchongo wake pia, na walau pia watu waendelee kumjua kabisa pia Europe Bonanza.
Yes, your rap bonanza.
Hebu tuanzie hapa na nilipofanya mahojiano na Bwana Majani P-Funk kwenye The Classic pale, yeye ndo akakuwa akasema bwana anastahili kuitwa Godfather wa Bongo Flava bwana ni BONILUV, na alisema kwa moyo kabisa.
Yes.
Nakumbuka pale siku ile kwa namuona kabisa alikuwa na hisia sana. Umelipokea maana tangu kipindi kile hatujaonana mimi na wewe tukazungumza kama hivi, lakini kwa baadhi ya vijana ambao walikuwa wanaangalia ile interview ambao pengine hawakubahatika kusikia chochote kuhusu wewe, ndo wengi wakaanza kunisumbua, bana huyu jamaa ni nani?
Yeah.
Nikawa tunawaambia huyu hapa, mwangalieni. Wengine nikawatumia akaunti yako na nini ya.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ilikuwa kwa baadhi, wengine ndo kwanza walipata kusikia, lakini waliokuwa wanakufahamu walisema yes. Sijui kwako umelipokeaje hilo?
Mara nyingi vitu kama hivyo kwa mimi, kwa tafsiri yangu na kwa nilivyokuwa, nadhani una watu wakikuona ndio wanakupa hiyo, kwa sababu mimi sijajipa hiyo.
Mm. Yeah.
Big up to P-Funk Majani, amefanya kazi kubwa sana kwenye Bongo Flava, Master J, Enrico.
Yeah.
Kwa hiyo naipokea, nailinda, labda inanifaa.
Mm. Hongera sana kwa sababu
Shukran sana.
tayari hapo kuna kitu ambacho tayari wanasemaje, ulishakisimika, ndio maana watu wakawa wanaweza kuzungumza hivyo. Turudi kwake P.
Eh.
P na Master J pia. Master J pia aliwahi kuzungumza, walikuwa wanakutazama kama mwalimu pia katika safari zao.
Sawa sawa.
Kuna michango yako mingi pale ulikuwa umeweka kwa watu hawa wawili, walau unaweza ukatukumbusha.
Mi naweza kumzungumzia P-Funk. P-Funk kabla hajawa producer alikuwa DJ na alikuja
Yeah. Yes, DJ Skills of Pain.
alikuwa DJ na alikuwa rapper.
Yeah.
Kwa hiyo P-Funk Majani ni watu ambao wakati nakuwa wale ni wadogo zangu, P-Funk na Master J. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunakutana sana, yani kuanzia mitaa ya nyumbani mpaka sehemu za burudani.
Mm.
Kwa mfano kama Mawingu Studio na Bongo Records ilikuwa ni karibu tu Mwenge pale.
Okay.
Mimi nilikuwa karibia na Mawingu Studio, ilikuwa karibu na kuna hospitali moja pale inaitwa karibia na kanisani. Alafu P-Funk alikuwa anakaribia na Bamaga, yuko nyuma ya Bamaga pale. Kwa hiyo nilikuwa natembea tu kwenda kwa P-Funk, P-Funk anatembea tu anakuja kwa Mawingu.
Okay.
Alafu P-Funk na Master J ndio walikuwa washikaji. Mimi nimekuja kumjua Master J kwa sababu ya P-Funk.
Mm.
Nimekuja kumjua Ludigo kwa sababu ya Master J.
Okay.
Kwa hiyo ni vijana, ni wadogo zangu ambao tulikuwa, kwa vile watu wote tulikuwa tunapenda muziki. Mimi nilikuwa tayari niko kwenye kambi, niko kwenye sehemu ambayo kuna vifaa vya disco, baadaye vikanunuliwa. Joseph Kusaga hatumtaji mara nyingi, lakini ndo alikuwa facilitator mkubwa tu wa Mawingu Studio, ndio alinunua vifaa vyote vya Mawingu Studio kabla ya baadaye kuniachia akaniambia bwana endelea na Mawingu Studio.
Yeah. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo P-Funk ni mtu ambaye kama mimi nilivyoanza, mimi nimeanza tu kama DJ, lakini DJ ndio watu walijua, lakini when you go back mimi nimesoma muziki.
Okay. Mm.
Wakati bado mdogo, kipindi cha primary school tulikuwa hatuna viti vingi vya tuition. Mimi nimekuja kuanza tuition darasa la 7. Kwa hiyo sijui darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne ilikuwa either unaenda Boy Scout kwa mwanaume mvulana au Girl Guide kwa wasichana, au kibongobongo unaenda vijana chipukizi. Kwa mimi nilipelekwa chipukizi, lakini mimi tatizo langu moja lilikuwa na asthma. Kwa hiyo tukipiga kwata kidogo nakata pumzi, naambiwa bana wewe pumzika, kwa sababu ile tatizo wale viongozi wangu walikuwa wanajua. Pembeni kulikuwa na Korean Culture Center. Nasikia mziki mimi na sneak in kule. Alafu mwisho wa siku nikaja kujiunga nao wale. Kwa hiyo historia ya mziki inaanza kwa mimi huko kwenye Culture Center, lakini ukirudi nyumbani tena ipo hiyo, tutaizungumzia baadaye.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu kama P-Funk vile vile watu wamekuja kumjua Bongo Records, lakini P-Funk walikuwa wana group kabisa, nadhani yeye, Karbani, Simbani walikuwa wanajiita No Name, na kuna baadhi
No name. Yeah. Alilizungumza hilo.
kwa hiyo this Bongo Records mogul is a DJ, is a rapper, kwa mpaka kuja kuwa producer, na ni mtu ambaye alikuwa ni DJ wa hip hop, mostly hip hop, alafu alikuwa ni rapper.
Mm.
Kwa hiyo kuja kuingia kwenye kufanya production, ni mtu ambaye alikuwa tuseme ametoka kwenye vyanzo vizuri mpaka kuja, yes.
Mm. Okay.
P-Funk nadhani ni nani, Master J nadhani yeye ni Nadhani ni mchumi, lakini alivyokuja naye historia ya studio ipo, kwa sababu mzee wake marehemu Mzee Kimario, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa ni mtu ambaye amefikia sehemu anasaidia saidia sana kanisa. Kwa hiyo pale nyumbani kwake pale kwenye ile container ambayo Master J ameanzisha ya Bongo Records kulikuwa na studio pale.
Yeah, MJ.
Sasa sielewi mahusiano yaliyokuwa kati ya yule anaye operate na marehemu mzee Kimario aliyekuwa ana operate pale, alikuwa anaitwa, yupo ni kaka yetu anaitwa John Kagaruki.
Okay.
Yeye ndio alikuwa ana operate ile. Sasa sijui kama kipindi hicho kilikuwa ni Bongo Records au ilikuwa sio Bongo Records.
MJ Records. MJ.
Ni, I mean MJ Records au sio MJ Records, lakini studio iko pale. Kwa hiyo wakati Master J anatoka Uingereza, nadhani amesomea Uingereza, kurudi nyumbani na kuanza shughuli za production na nini, alikuta tayari kuna jiwe la kuanzia
Mm.
Sasa kuna baadhi ya vitu siwezi
Sahihi.
kuviweka sawa kama nitakuwa ninakosea, nitakuwa nimekosea binadamu, lakini najua pale kwa sababu mi before Master J aanze MJ Records nilienda pale kwa John Kagaruki kuomba msaada wa kuoperate compressor. Nimetoa compressor na kusaga, afu nikawa sijui jinsi ya kuitumia. Kaambia nenda kamuone John.
Okay.
Kwa hiyo tunamjua kaka yetu John Kagaruki ni mtu ambaye alikuwa ana deal na mpaka leo nadhani anafanya shughuli za muziki, especially kwenye ku provide services kama ukitaka engineer.
Za muziki, okay.
He's a very good sound engineer but, yeah.
Ah, okay.
Na ambaye ni naye alisoma huko akaja nayo kuleta huko.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Mimi historia yangu ya muziki imeanza tokea utotoni, kuanzia kanisani huko kwenye Korean Culture Center, umeelewa, kaja kuja kwa DJ then producer, umeelewa.
Okay. Mm.
Ukimwangalia P-Funk Majani naye he was a good DJ, very good DJ.
A rapper. Yeah, of course, yeah.
Yeye na kuna mwenzake mmoja marehemu naye sasa hivi anaitwa Rashid Shamte, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mm.
Hatari alikuwa ameenda wale, ndio hiyo timu sasa, walikuwa wadogo wadogo zangu, tuko pamoja, tukienda kurudi nyuma tutapotea tuna kwenye hili swala lakini wakina marehemu ni gani?
Mm.
Lakini hawa ni watu ambao walikuwa wako pamoja, tunaopenda mziki na watu wanaopenda mziki kipindi kile, kama kuna kambi ya kwenda kwa ajili ya kupata hiyo huduma kama ni instrumental na mic upeo chana kidogo, wanaenda huko. Na mimi nilikuwa na facilitate sana vijana hao ambao walikuwa wanataka mic, wengi tu tutakuja kuwazungumzia, lakini kwa kifupi P-Funk mpaka kujua kwa producer, historia yake haijaanza pale kwenye production tu, imeanza huku.
Mm.
Kwa hiyo ni wale watu ambao walikuwa wanakuwa wananiona Master J na P-Funk na wengine ambao sasa mimi nawazungumzia hawa ambao nilikuwa wako kwenye seko yangu. Kuna wengine walikuwa wako kwenye seko yangu kama wakina Ludi walikuja kuingia baadaye, nilikuja kufahamiana naye nikafanya naye kazi.
Psycho, yeah. Mm. Baadaye.
Lakini mtu kama wa in Africa Enrico ni mtu ambaye tunakuja kugundua baadaye nyimbo kwa hii akatengeneza Enrico na Marlon Linje.
Enrico. Marlon Linje, yeah.
Marlon Linje amefanya kazi MJ Records sana na MJ Records, lakini yeye alikuwa anarekodi sana live music, especially bands, Sinkinde, Msondo, Twanga, ambayo alikuwa ni jirani yangu.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kwa nikitoka na nataka kupiga gita, mimi nyumbani nilikuwa sina gita, Marlon alikuwa na gita. Bwana ukifika tu pale kabla mjasalimiana anatoa nje, anakupa gita. That's the life that we lived. Tulikuwa tuna vitu vingi.
All right.
Kwa kifupi, the way I know Majani.
Sawa sawa. Kwa hiyo leo ndo tumepata kufahamu kwamba kumbe ulianzia kwenye class ya music pia.
Yes.
Wakati wa harakati zile za Europe Bonanza ambazo hizi kwa kiasi kikubwa ndio tunasema zilituletea mapinduzi makubwa sana mpaka kuzaliwa kwa Bongo Flava baadaye.
Yes. Yeah.
Hapa ulikuwa tayari umeshaanza DJ wakati wa Europe Bonanza?
Yes, Europe Bonanza mimi nimefanya DJ Europe Bonanza.
Okay.
Marehemu Kimu alikuwa ananiita kwa wakati wa kuendesha ile shughuli. Mimi na baadhi ya ma DJ wengine, wengine hawafahamiki, wengine wameshatangulia mbele ya haki, wengine hawapo mjini.
Okay.
Lakini Kim was a friend and a brother to me, na alikuwa ananishirikisha kwa kiasi kikubwa sana, na kwa kiasi kikubwa vile vile alikuwa anapata baadhi ya vifaa vya mziki kutoka kwa Joseph Kusaga.
Mm.
Joseph Kusaga ameisupport sana hiyo Rap Bonanza.
Okay. Mm. So, okay.
Kwa hiyo
Endelea, ulikuwa kuna kitu.
kwa mfano kama kwa sababu wakati huu bado tulikuwa hamna studio ambayo ilikuwa imerekodi. Na kwa hiyo tulikuwa tunatumia instrumental.
Yeah.
Na uzuri sisi kwa vile tulikuwa tuko na madisco Clouds, na nazungumzia Clouds.
Okay.
Sio Clouds Radio, sio Clouds FM.
Mhm. Yeah.
Clouds Disco.
Disco, mawingu hiyo sasa ndo from mawingu to clouds.
Clouds yenyewe kwanza. No, Clouds yenyewe. Cool, lovable, outrageous, unique, dynamite sound.
Mm.
That's Clouds.
Okay. Cool, lovable, unique, outrageous, unique.
Lovable, outrageous, unique, dynamite sound. That's Clouds.
Okay.
Yes.
That's how you created the name.
Yes, it's not me, Joseph Kusaga.
Kusaga mwenyewe.
Yes, yeah.
Okay. Ah, wow. Ilikuwa ni jina fulani refu lakini nafikiri
Kwa hiyo jina refu. Kwa hiyo mawingu tulitohoa Clouds, lakini Clouds yenyewe haina maana ya mawingu ya mvua.
Mm.
Kuna ni unasema ni acronym, ni kifupi cha herufi
Yeah.
Unaelewa? Ni kifupi cha hizo cha cool, lovable, unique, hiyo ndio Clouds, yeah.
Kifupi. Yeah. Yeah. Okay. Wow. So, ile unajua kila kitu kinakuwa kina inspiration na wakati huo ndio wakati ambapo pia haukuwa wakati ambao hip hop imekupiteni sana, yani tangu kuzaliwa kwake, si ndio? Eh? Lile vuguvugu and yeah, of course, yeah.
Yeah, tumezaliwa nayo.
Na tunaifahamu kama DJing ilikuwa ni element ya hip hop, sio?
One of the element.
Yeah. Kwa hiyo it started hapo kwenye hizo roots za hip hop mpaka ukajikuta umetumbukia hapo, ama nini kilikuinspire ukaingia kwenye DJing then ukajikuta umeingia huku kwenye
Oh, man. Unanifanya nifikirie kwa sababu
Yeah.
kusema kuwa nilikuwa najua mwisho siku nitakuwa nimekaa hapa kwenye hip hop.
Mm-hmm.
Nitakuwa nadanganya kwa sababu sidhani kama umepata nafasi ya kusikiliza album ya
Yes, nayo ile album.
Mawingu Studio.
Yeah, nayo ile album.
Unajua nyimbo moja ameimba TID inaitwa Siamini.
Siamini, ambayo slow.
Ile Siamini ile ilikuwa ni slow. That's my composition.
Yes, okay.
Very slow, lakini imeandikwa kwa kiasi kikubwa sana na one of the members wa Mawingu Band anaitwa Kolumba Mwingira.
Mm. Kolumba Mwingira. Yes, my brother huyo kabisa.
Hata ile chorus especially ni yeye, ukimsikia Siamini ni yeye.
Mm. Yeah, okay.
Ame play part kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tunafungua Mawingu Studio tulikuwa tuna vijana ambao wote tuko kwenye seko moja na wote tulikuwa tuna common grounds. Tulikuwa tunapenda mziki.
Yeah.
Kuna Bob Chua alikuwa anapenda mziki, anapenda reggae, ni bassist. Kuna Mshaba, au ni members wa Mawingu Band.
Mm.
Kulikuwa na mtu kama Mshabani alikuwa anapiga keyboard. Kulikuwa wakina Korumba wanaimba, wana produce mimi na wakina Sindila. Kwa hiyo ni watu ambao Othman Jaidi, Eliud Pemba, na kina wengine waliokuwa hapo wakaondoka wakaingia wengine.
Na Bwana OJ. Yeah, okay.
Muziki wetu ukisikiliza ilikuwa sio hip hop.
Yeah, ndio.
Hata ukisikiliza Wayamsela, sijui unaweza kuweka kwenye Bongo Flava au sijui, kwa sababu Bongo Flava nadhani ni mwamvuli mkubwa sana na vitu vingi sana chini yake.
Wayamsela, yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi kuja kuangukia kwenye hip hop ni kwamba nilikuwa DJ na katika kupata nafasi ndani ya Clouds, maana kulikuwa na watu pale hatari sana pale Clouds. So kabla mimi sijaingia kulikuwa na Joe Clouds Disco, kulikuwa na Joseph Kusaga mwenyewe DJ Emperor, hatari kabisa.
Mm. You talking about Clouds Disco hiyo sasa. Yes. Mm.
Kulikuwa na mshikaji wangu kaka yangu mmoja anaitwa Richard, yupo bado, anaitwa Richard Mazula, Ebonite Jack, yeye alikuwa anashika mic hatari.
Mm.
Kulikuwa na Julius Tandao, alafu kulikuwa na marehemu Stuart Chiduo, umeelewa?
Mm. Mm. You talking huyu Ebonite ni yule Ebony ambaye ana au achana. Okay.
Huyu anajiita Ebonite Who Jack. Jina lake sio Ebon, Ebonite ni yeye ni Ebonite Who
Ebonite. Ebonite, okay.
Kwa hiyo Utakuta kwa mfano hao walikuwa na Joe alikuwa anapiga ma R&B, Julius alikuwa anapiga mazuku na marumba, make disco alikuwa anagawana. Mtu kama Stuart alikuwa anapiga ma house. Enzi ya Motel Ajib miaka 80, 87, 86, 87, sisi bado wadogo sijaingia. Kwa nilivyokuja kuingia late 80s, 88, 87, mwishoni 88, 89, mimi nikawa napiga hip hop. Na kwa vile nilikuwa na vijana wengi, Clouds Disco ilikuwa na wapenzi wengi sana vijana. Kwa hiyo hao kaka zetu walikuwa hawataki sana hip hop. Sio bongo flavor, hip hop, hip hop wenyewe. Yaani ukirudi kule ukipiga nyimbo kama ya Big Daddy Kane au Big Daddy Kane au mtu kama alipiga Wild Wild West.
Big Daddy Kane.
Kuna Big Daddy Kane, kuna Rappers Delight, of course ilikuwa ni mainstream, walikuwa wanaweza kuipiga. Lakini kuna baadhi ya nyimbo ukizipiga wanaona sasa hata sisi wakati tunaanza nafasi ilikuwa sio kubwa sana. Ingawa Joseph alikuwa ananunua sana records za hip hop. Kwa hiyo ikawa inachukua nafasi kwenye madisco. Inachukua nafasi kidogo kidogo. Hata kabla hatujaanza kufika kwenye kurekodi, kuna ukienda kwenye sherehe, ukienda kwenye harusi, kuna mtu akija akirap kama marehemu Adili Nigga One,
Kumbuka Nigga One, yeah.
wa Raiders Pasi, ambaye ndio baadaye kaja kuungana vile vikundi kaja kuwa Kwanza Unit.
Yeah.
Ilikuwa watu kwa mfano tuna party, zamani tulikuwa tuna party sisi watoto Upanga, nyumba zetu nyingi zilikuwa zina summit. Kwa hiyo tunafanya summit party.
Okay.
Watoto wa Oysterbay walikuwa wanafanya party, sijui tuseme ndio house party, lakini sisi kwa sababu nyumba kuna ilikuwa ni nyumba ya mtu mmoja mnaenda.
House party.
Kwa hiyo hata wakati mimi naingia kwenye disco, mimi sikuanza kupiga hip hop moja kwa moja.
Okay.
Nimepiga R&B, mostly R&B soul. Kwa hiyo nafasi ya hip hop ikaanza kujitengeneza yenyewe kidogo kidogo. Kwa hiyo mpaka baadaye nakuja naanza kuproduce, kwanza kuproduce hip hop.
Okay.
Lakini nikaanza kuingia kwenye kuproduce hip hop kwa sababu at least nilikuwa na facility, watu walikuwa hawana facility, studio hamna. Umeelewa? Kwa hiyo studio wakati naanza na practice yale madude tunapiga mabiti ya hip hop kwa sababu ndio ilikuwa sasa kwenye disco mimi nimeshakuwa ndio mkongwe kwenye ma Europe Bonanza, mimi ndio mtu ambaye nilikuwa naenda na LP ambazo zina instrumental. Sasa hivi vitu vimejijenga kidogo kidogo, it's not like kama watu wanavyoviona au wanavyofikiria au kuviongelea. Lakini kwa mfano mimi ninavyokutajia Master J na P-Funk ni watu wa seko yangu, lakini kuna baadhi ya watu kama ni marehemu Nigga One hajawahi kurekodi. He was a very good rapper.
Yeah, nazungumzwa zaidi lakini hatujapata ya.
Anazungumzwa sana kwa watu waliokuwepo kwenye kipindi hicho. Kwa hiyo hip hop nilikuja kuangukia labda kwa sababu ya umri wangu, nilikuwa bado mdogo, na watu wengi ambao kwenye mazingira yale niliyokuwepo walikuwa wanaona hip hop kama ni kitu cha vijana zaidi. Kama sasa hivi unajua ukizungumzia singeli ilivyoingia au Bongo Flava ilivyoingia, Bongo Flava ishakuwa kubwa, singeli ilivyoingia, au kwa mfano ukizungumzia kitu kama amapiano, the last 4-3 years unaiona amapiano inaingia kidogo kidogo.
Yeah.
That's exactly the way we started.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, kulikuwa kuna vitu vingi hapa lakini kama ambavyo sasa mjumuisho wa culture yenyewe ilivyo, yani imechukua hapa, imechukua hapa, imechukua hapa, mwisho ukapata hiyo ikaja ikamilika.
Vitu vingi. Na ilikuwa kubwa sana, na ilikuwa kubwa sana nje. Kwa sababu hata ukiangalia mid 80s kurudi early 80s hapo, kuna wakati breakdance na nani ziliingia sana, watu vijana walikuwa wanakusanyika na kukutana gymkhana, si bado wadogo, umeelewa? Watu wanaenda kucheza pale. Na watu wa maeneo ya Upanga kule, nilikuwa namjua mshikaji wangu Lauri, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Tasis na ni marehemu sasa hivi, Mwenyezi Mungu amrehemu, na watoto wa mzee na anyway, sidhani kama ungependa niwataje, umeelewa?
Okay. Yeah.
Lakini ni hata ile watu kuja ku rap ile sana, sijui vilikuwa vinaenda sambamba na dancing.
Na dancing. Yeah, kuna moja kati ya articles ambazo nilizisoma na walikuwa na kunukuu Kwa hiyo ulizungumzia namna ambavyo breakdance ilivyokuwa ni chachu pia ya ukuaji wa hip hop Tanzania hapa, yeah.
Yes.
Kwa hiyo it seems like kwanza watu walianza kwenye masuala ya breakdancing alafu baadaye ndo ikaja ikafuata.
Yes, ndio ikaja hip hop. Kwa sababu ile break dance tayari kuna watu walikuwa wametoka huko wameshajiandaa, wanajua kucheza, wana pattern zao wanazo.
Okay.
Sasa kuja kukaa huko kwenye kuintroduce fulani fulani, ndio wakaanza kutokea ma MC hapo sasa, ambao walikuwa ni MC wanao introduce tu nani anakuja nani anayefuatia.
Yeah.
Lakini kwa mfano namkumbuka kijana mmoja naye marehemu sasa hivi yuko Stabia, alikuwa anajiita Michael J. He was really good kwenye ku MC.
Okay.
TID.
TID, okay.
TID hiyo ni sasa tunazungumzia baadaye tumeshaanza kurekodi.
Baadaye, yeah, okay.
TID was really good kwenye haya masuala ya ku MC, ndio na yeye alikuwa anaimba. Kwa hiyo saa zingine wakati ana introduce fulani anakuja anaimba pale, anatoa kibwagizo katikati. Unaona?
Yeah. Okay. So breakdancing pia tunaitazama kama ni sehemu muhimu sana.
Ambayo ni element vile vile ya, unajua dancing ipo pale, kuna raba ile.
Ni element, yeah. Yeah, of course, of course. Yeah. And nilibahatika kuzungumza na mtu mmoja anaitwa Super Nyamwela. Alinigusia enzi hizo naye kwamba alikuwa ni winner from Zanzibar, akaja huku akakumbana na hiyo kashikashi sasa ya kupambana nao watu wengine ambao walikuja wakanani. So ni culture ambayo ilikuwa imejumuishwa na watu mbalimbali ambao baadaye wakaja, yeah.
Oh yeah, sana. Kwa mfano kama dancers walikuwa wengi sana, lakini mimi nitakwambia watu ambao walikuwa kwenye seko yangu. Mmoja mama amefariki juzi, anaitwa Mzee Bachu.
Okay.
Alafu kulikuwa na Omi Sydney. Alafu kulikuwa na Diga Diga.
Yeah. Yeah, hilo jina nimelisikia sana, hilo Diga Diga.
Hao ni watu ambao sasa ni watu kwa mfano walikuwa wanakuja kwenye maeneo ambayo mimi napiga disco au mimi kuna sehemu ambayo nilikuwa nikienda na nakutana nao. Lakini wako wengi, wakina Super Nyamwela, wakina Super Ngedere, wakina nani wako wengi, lakini sasa wengine na alafu ujue ufalme wa dancing competition nao ulikuwepo, una mashindano yao mengi. Lakini mimi bahati mbaya nilikuwa sihudhurii kwa sababu sikuwa na sababu ya kuweza kupata ruhusa ya kwenda kule.
Ah, okay. Okay. Sawa. Tuje kwenye Yo Rap Bonanza.
Yes.
Nadhani kwamba ni movement ambayo imetuleta hapa tulipo sasa hivi kwa asilimia kubwa sana. And rest in peace kwa huyo bwana Kim. Lakini bado naona media haijaizungumza ipasavyo na namna ambavyo iliweza kutuletea haya mapinduzi ambayo tuko nayo. Ukipitia historia za watu wote ambao walikuwepo enzi hizo, hasa hasa rappers ambao ndio tunasema ndo kiini, kwa sababu ni kama vile Bongo Flava isingekuwepo kama wasingeanza watu wa hip hop mpaka kuja kuleta mabadiliko mengine. Lakini kila ambaye ametokea huko, stories za kina Kwanza Unit, stories za kina Sugu na watu wake, wengi wanakuwa wametokea huko kina nadhani waliingia mpaka kina KR Mula GWM, sio? Waliingia huko. Kama bado haijazungumzwa vya kutosha. Wewe ulikuwa karibu na Bwana Kim, walau unaweza tuambia how ilivyoanza mpaka kuja kutuletea haya mapinduzi yote ambayo tumekuja kuyaona, winner zao na nini, kina Sugu kutokea hapo na kuendelea. How was it ile movement yenyewe?
Yo Rap Bonanza, ukiangalia ile jina linafanana na kitu kimoja alikianzisha Fab Five Freddy.
Okay.
Yo MTV Rap.
Yo MTV Rap, okay.
Yes.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Na ukiangalia sasa ubaya wa Yo Rap Bonanza haikuwa documented.
Yeah, ndio maana tumekosa vitu vingi.
Umeelewa? Ndio maana tumekosa vitu vingi sana.
Yeah.
Umeelewa? Lakini ukiangalia Yo MTV Rap, it is well documented. Five Five Freddy anakuambia mpaka alipokuja kukutana na yule dada anaita nani ni? Nimetoka kidogo. Akawa anampa mistari, matokeo yake yule dada akaingia kwenda kutengeneza nyimbo, akatumia ile mistari, umeelewa? Alafu kwa sisi kuna yani hiyo Rap Bonanza ilikuwa kubwa kama tulivyokuwa tumeanza kupata radio station tuseme kwa mfano, kwa sababu hiyo Rap Bonanza ndio ilikuwa kimbilio la vijana wote unaoona wana rap, umeelewa?
Wengine wametoka mikoani, nadhani ikiwemo Mheshimiwa Sugu Mr.
Sugu. Yeah.
Two, kwa sababu yule naye amekuja kuibukia pale, akikupa stori yake nadhani ukiongea naye
Yeah, of course tulizungumza.
itakuwa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo Yo Rap Bonanza ilikuwa ndio redio, ilikuwa ndio TV ya vijana kuhusiana na swala la kurap, kuhusiana na rap kwa kifupi, hip hop au hip hop kwa kifupi.
Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya, wakati Yo Rap Bonanza imeiva, kulikuwa hakuna hata redio.
Yes.
Umeelewa?
Ilikuwa ya miaka ya mwanzo kabisa.
Kulikuwa hii hakuna hizi redio zetu hizi za binafsi, FM stations. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana tumevikosa, lakini ilijumuisha watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, na watu wengi wengine wamekuja kujulikana kwa sababu ya Yo Rap Bonanza. Kwa mfano unavyosema Kwanza Unit, enzi ya Yo Rap Bonanza, Kwanza Unit ilikuwa exist, haikuwepo. Unajua Kwanza Unit imekuja kutengenezwa na, unajua kitu group moja nje inaitwa Flavor Unit.
Flavor Unit, yes.
Flavor Unit ambayo ilikuwa na kina Heavy D, kina MC Lyte, Fu-Schnickens nini. Ndio ilivyotengenezwa Kwanza Unit.
Kwanza.
Kwa sababu Kwanza Unit kulikuwa na main group kama nne hivi, tatu au nne.
Of course.
Ya kwanza ilikuwa ni Raiders Posse ambao wametoka kina Adili.
Yeah.
Ya pili ilikuwa inaitwa Villain Gangster ambao ndio wametoka kina Zavara.
Yeah.
Ya tatu ilikuwa inaitwa Tribe X ambao wametoka kina Easy B.
Okay.
Ya nne nadhani ilikuwa ni The Bench Warmers ambao wametoka Kibacha.
KBC, okay.
Lakini baadaye ndio walikuwa, lakini yule sasa ni tuseme original member wa Kwanza Unit hao. Lakini Kwanza Unit kama Kwanza Unit, some of the members wakati wametoa, mimi nilirekodi album ya kwanza Kwanza Unit, members wa kubwa, ni kama mkubwa mmoja, Nigga One,
Nigga One, okay.
hatukuwahi kupata kumbukumbu yake kwenye nyimbo za Kwanza Unit kwenye ile albamu yake ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo unaona, unavyoona kwa mfano mimi nimekuja kurekodi group ya Kwanza Unit, ina muunganiko tayari wa hizo group karibia nne. Lakini pembeni yake kulikuwa na Hard Blasters, pembeni yake kulikuwa na Diplomats, pembeni yake kulikuwa na Dayang Mob na group nyingine ambazo zinatoka sehemu mbalimbali. Unajua ukienda Mwanza unakutana na Wapo, sijui Wagwa. Umeelewa? Lakini sawa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni vipi?
Kulikuwa samani Young Cools. Walikuwepo Young Cools. Hao ni kina nani walikuwa?
Sasa mimi hawa hawakuwa kwenye seko yangu mimi.
Ah, okay, hao hawakuwepo.
Hawakuwa kwenye seko yangu mimi.
Ah, okay.
Ndio ninachosema, kwa nini wazungumzia mimi nataka kuwa na kumbukumbu.
Ilikuwa wako wengi. Okay. Sawa sawa, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo yani kitu tunachoshindwa kupata thamani ya Yo Rap Bonanza ni kwa sababu ilikuwa haiko documented na watu na kibinadamu.
Yeah.
Kwa mfano mimi nimekaa sana na watu kama Kwanza Unit, au nilikuwa nachukua muda mwingi kuangalia wale nawafahamu kuliko wale ambao siwafahamu. Kiubinadamu tu unaangalia zaidi.
Yeah, sure.
Na watu walikuwa inafanyika, baada ya hapo hakuna activities nyingine tena, watu wanaondoka mpaka itakapofanyika nyingine.
Ah, nyingine, okay. Na ilikuwa inachukua muda gani kwa?
Ilikuwa inachukua muda wiki 3 wiki 4 kwa mfano.
Ah, okay.
Tumake kukuwa na ile elementary, tunakuja robo finali, finali mpaka inakuja mpaka anapatikana washindi.
Mpaka winner.
Washindi wenyewe siwakumbuki. Kuna baadhi ya washindi, muda miaka mingi imepita, almost 35 plus years. Kwa hiyo nashindwa kukupa kitu solid cha Yo Rap Bonanza, lakini nitakwambia labda venue zilizokuwa zinafanyika. Kwa mfano Avalon ni sehemu ambayo ilikuwa yanafanyikia yale mashindano ambayo ilikuwa ni Avalon ilikuwa ni cinema, lakini unaibadilisha ile mwamko wa hatari, hype ya mle ndani ilikuwa ni hatari. We don't have well videos, we don't have.
Mpaka matukio kama hayo ya nafikiri kuna hiyo Sugu aliosema kwamba alipaswa awe mshindi wa kwanza afu akashinda Kwanza Unit, right? Ndo akapatikana Kwanza Unit akavunja zawadi sio aliopewa.
Yes, na kwa na na nakumbuka ya Ya Sugu hata kuingia nadhani walimweka na sijui na The Young Mob kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye group zaidi.
Yeah, Sugu and the Young Mob, yeah, sure.
Eh. Kwa hiyo na hiyo yote ilikuwa inatokana na nini?
Alitaka iitwe hivyo, Sugu and the Young Mob. Yeah.
Kuwa accommodate watu kwa sababu walikuwa hawaweki tena mtu mmoja mmoja.
Okay.
Hiyo Rap Bonanza ilikuwa tukienda kwenda kwa haiweki tena mtu mmoja mmoja.
Mtu mmoja mmoja, okay.
Eh.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Fresh XE.
Yes.
Huyu ni nani?
Fresh XE tunarudi kabla ya Europe Bonanza.
Okay.
Fresh XE anaitwa Edo Mtui.
Okay.
Ni rika langu, anakaa, yupo hai.
Yupo hai huyo? Mashallah, safi sana.
Yupo hai.
Itabidi tumuombe tumuone siku moja.
Nadhani nitajitahidi ni connect naye.
Okay.
Ingawaje sasa hivi naye ameshaingia sana kidogo kwenye ibada ibada sana, nadhani na umri na nini, lakini nadhani sio vibaya akija akakupa sehemu ya kumbukumbu yake.
Kwenye okay. Yeah.
Yeye ni moja ya group iliyokuwa inaitwa Bad Boys. Unajua wakati sisi tunakuwa tulikuwa na group group, na hizo ilikuwa sio group za hip hop.
Okay.
Kwa mfano kama mimi nilikuwa na group yangu ilikuwa inaitwa Black System. Ilikuwa sio group la hip hop, ilikuwa ni vijana tu wa mtaani kwa tunajikusanya na tunakaa pamoja, Wanyamwezi kwa wanajiita Black System.
Wanyamwezi tu.
Kwa hiyo Fresh XE ndio kati ya vijana wa kwanza mimi kuwasikia wana rap. Mimi bado mdogo, Fresh XE bado mdogo.
Eh bwana, okay.
Huyu ni mmoja wao, alikuwa anakaa Oyster Bay. Wao walikuwa na group lao inaitwa Bad Boys, na baadaye wakaja kuwa na vyombo. Mdogo wake marehemu sasa hivi anaitwa Franco Mtui, alikuwa DJ Fesa, tulikuwa tunamuita Mafesa. One of the best, very good DJ, na kina marehemu Abeli Siwale. Unajua, unaona sasa nasikitika kwa sababu kila tunavyotamka hapa tunatamka marehemu, marehemu wamekuwa wengi.
Marehemu, marehemu, yeah, kwa sababu ni muda umepita, I'm sure.
Muda umepita. Alafu ukienda CVU kulikuwa na kina Mao Rwangisa. Hizi ni kama kambi zile, umeelewa? Kabla wakati huo sijajiunga na Clouds.
Okay.
Kwa hiyo Fresh XE ni one of the rappers ambao nikiamka asubuhi ukiniambia nitajie marapa watano, nadhani Fresh E atakuwa wa kwanza, Fresh XE atakuwa wa kwanza, wa pili atakuwa Conway Francis, Wailala huyo marehemu sasa hivi.
Conway Francis. Eh, huyo nilimsikia kwamba ndo miongoni mwa rappers wa kwanza kabisa.
Wa kwanza kabisa Bongo ambao mimi nawafahamu.
Yeah.
Sasa unajua
Yeah.
kwa sababu mimi rap inavyokuwa naiona. Kwa hiyo nadhani nimeishuhudia kusema hawa ni watu wa kwanza. Watakuwepo wengine lakini ambao hawako labda kwenye seko yangu mimi, ambao labda sikuwa na taarifa nao kwa kipindi hicho. Watatu watakuwa wametoka hapa Panga hapa. Kuna kijana mmoja alikuwa jirani yangu. Yeye alikuwa ni ametoka Democratic Republic of Congo.
Okay.
Anaitwa Jean Claude.
Okay.
Yeye naye ndio alikuwa anachangamsha sasa maeneo ya kwetu pale, wakaja watokea watu wengine wakawa na rap rap, wakina Eliud Pemba anajiita EYP, wakina Nico Skaba anajiita Skaba Scuba, umeelewa?
Okay.
Na sisi tulikuwa tunajaribu jaribu kidogo humo, lakini sasa sisi tulikuwa kwenye msafara wa mamba kenge, sio hapo, sisi tulikuwa mijusi.
Mnajitafuta.
Tunajitafuta. Kwa hiyo Fresh XE kwa mzao wangu mimi na kwa uelewa wangu mimi na kwa uelewa watu wanao, alafu yeye alikuwa sio kurap tu, yeye alikuwa anapiga na beatbox.
Okay. Eh bwana, okay.
Kama umeshakumsikia mtu mmoja anaitwa Dagi Fresh
Dougie Fresh, yeah.
au Slick Rick, sasa yule jamaa ndio alikuwa shughuli yake, ana rap afu uelewa. Sasa yule ulikuwa unampata kwenye party before we are real rap bonanza, before studios.
Eh bwana.
Yeah, he's there, is quite genius.
Sawa. Ulipomtaja nimefurahi uliponiambia Fresh XE kwa sababu nilikuwa nalisikia hilo jina, sijawahi kumuona na nimesikia kwamba alikuwa na mchango mkubwa sana wa rap na hip hop kwa ujumla.
Yeah. Oh yeah. Edo Mtui, yeah. Yeah. Ndio walikotoka wakina Young Millionaire huko.
So na Conway Francis, yeah.
Yeah.
Na huyo Conway Francis nilipata kumsikia kupitia Imam Abbas, alikuwa ananiambia.
Yes.
But kulikuwa kuna stories sasa hapo kwamba miongoni mwa hao washirika wa Conway Francis alikuwa ni marehemu Ephraim Kibonde. And Imam Abbas aliniambia kuwa yeye kwa macho yake, alikuwa mdogo, lakini anasema yeye kwa macho yake alimuona Ephraim Kibonde akichana na kina Conway Francis. Sijui wewe kwa upande wako ulibahatika kumuona pia Kibonde na akiwa
Kibonde mimi ni mtoto wa mtaani kwangu.
Okay.
Lakini sasa Kibonde ni age ya Avenger.
Okay.
Mimi ni
Kaka yao.
Kaka yao.
Okay.
Ana ujue kipindi hicho mimi niko na sijui wazee wetu walikuwa wanazaaje, sijui walikuwa wanapanga. Maana mimi na marafiki zangu ambao wote tuko ni age moja. Tumepishana miezi tu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna cycle yetu na kulikuwa na kaka zetu walikuwa na cycle yao.
Mm. Okay.
Alafu kulikuwa na wadogo zetu wakina Venture, wakina Kibonde walikuwa na cycle.
Ilikuwa haina kujichanganya sana.
Tulikuwa tuchanganyikani sana.
Mm.
Tulikuwa tunachanganyikana in a way kama ilikuwa ni time ya jioni tu mtaani. Hapo unaweza kukuta wote kuanzia mkubwa mpaka mdogo kabisa, lakini ile mtu umetoka nyumbani, let's say umekula, umesema unatoka unaenda maskani, na sisi maskani tulikuwa tunaenda, yani vijiwe hivyo kukaa hivi ilikuwa ni ndio chat room zetu za sasa hivi mnaita umeingia kwenye Insta, umeingia kwenye, yani ilikuwa ni lazima.
Mm.
Kwa hiyo hata tukiorganize party zetu tulikuwa na organize zetu sisi wakina Kibonde tulikuwa tuwaaliki kwa sababu walikuwa ni madogo, sisi tunaalika watu wengine wakubwa. Kwa hiyo Kibonde mtaani pale kwa vijana wengi wengi wengi.
Mm. Okay.
Lakini Kibonde alikuwa marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa ni ndio age sasa kama wakina Imamu Abasi.
Okay.
Imamu Abasi kidogo nadhani ni mdogo wangu kama sikosei.
Yeah, sure kabisa. Mm. Okay. Very interesting kwa sababu unajua hizo zilikuwa ni time ambazo ilibidi uwe una exposure kubwa sana mpaka uweze kuwa katika levels hizo, kwa sababu TV zenyewe zilikuwa sio kama hizi, hakuna.
Of course. Na mara na nadhani ilikuwa inaanzia nyumbani.
Yeah, ilikuwa naanzia nyumbani.
Inaanzia nyumbani kama ukiwa nyumbani, not necessarily TV, lakini nadhani ukiwa tu kama kuna studio pale unaweza kupata mzee ana LP zake mbili tatu, unamsikiliza ile LL Cool J, hapo ndipo ilipokuwa naanzia.
Mm-hmm. Mm.
Unasikiliza kina Kool Moe Dee, wakina Big Daddy Kane, hapo ndipo ilipokuwa inaanzia kwa at least unaanza kurap without knowing una rap nini.
Mm-hmm. Mm.
Nakumbuka mimi nilikuwa mdogo nilikuwa naimba nyimbo za Bob Marley, nikikuimbia sasa hivi nilikuwa naimba. Na najikuta mpaka leo lyrics nazijua, lakini bado naimba the way nilikuwa naimba.
Umeweka maneno yako.
Nimeweka maneno yangu yale, yani unaweza ukakimbia ukasema huyu anaimba nini.
Okay. So that time Europe Bonanza hiyo ndio imeleta haya mapinduzi yote na nini. Then boom, mtu mmoja akaanza kuzungumzwa na tunamtazama kwa heshima pia, of course, na mchango wake uko wazi kabisa, Saleh Jabir.
Yes.
Alright? Anyways, siku zote narudia tena jamani, mkiwa mnasikia Saleh Jabir sio mimi, watu wengine wanachanganya madawa. Mimi ni Jabir Saleh, yeye ni Saleh Jabir. So leo mtapata pia nafasi ya kumsikia kupitia kaka mkubwa hapa Boniluv anaweza kuzungumzia. Saleh Jabir akaja ku take over na that Ice Ice Baby ya kwake ya Kiswahili
Na OPP.
na OPP ambayo ilikuja ika
Na nyingine mbili tatu nzuri. Alitoa album kabisa.
Yeah. Saleh Jabir, kwa experience yako na nini, hadithi yake ilipotokea, kwa sababu katika hiyo article ambayo nilikuja nikakwambia niliisoma, ambayo ulikuwa unanukuliwa, ilionyesha kwamba Saleh Jabir hakuwa sehemu ya Europe Bonanza, yani hakuingia kwenye yale michakato ya kushindana, na kama ilitokea labda ni mara chache sana pengine, lakini yeye ndo akaja akatoka hapo na akatazamwa kama ni mtu wa kwanza kurekodi mashairi ya Kiswahili. Hii safari kwa wewe ulipokuwepo, ulivyoishuhudia, ilikuwaje?
Hicho ulichokizungumza hicho hapo kiko very sensitive.
Okay.
Unaposema kuwa ni mtu wa kwanza kurekodi, which is right, lakini alirekodi sio kwa material yake.
Mm. Okay.
Mimi nachojua ndio tumekuwa namsikia Saleh Jabir ambaye amefanya kitu kizuri, aliamsha kweli kweli katika ukizungumzia tasnia ya Bongo Flava au hip hop jinsi inaanza.
Yeah, of course, yeah. Mm.
Mimi Saleh Jabir hakuwa katika ile watu seko yangu mimi, lakini alivyokuja ku boom, nadhani kila mtu alimsikia, alimsikiliza.
Psycho. Mm, mm. Mm, mm.
Nadhani yeye alichofanya alikuwa anatumia instrumento ya nyimbo za nje tena maarufu kama Ice Ice Baby, mimi nakumbuka Ice Ice Baby.
Mm. Mm.
Na alichofanya yeye alirap kwa Kiswahili, na alichokifanya kizuri zaidi sio kuwa alitranslate, yeye alikuja na tungo zake.
Mm. Mm.
Yaani sio kuwa alitafsiri ule Ice Ice Baby akaweka kwa Kiswahili, yeye alikuja na maneno yake na akachukua tu beat au na ile rhythm kwa namna moja au nyingine, akaweka pale.
Mm. Okay.
Alafu the rest is history. Yani sijui nikwambieje brother, yani yule jamaa inabidi umpe maua yake.
Yeah. For real.
Kipindi kile
Yeah.
ilikuwa kwa sababu hakukuwa na watu ambao wamerekodi kwa composition zao wao wenyewe. Alafu yeye alikuwa kama yuko ahead of time, ingawaje hata kwa asilimia kubwa sana za huko kwenye Europe Bonanza waliokuwa na rap kwa Kiswahili ni wachache sana, ambao watu walikuwa na mashairi yao. Watu wengi sana bado walikuwa na rap kwa Kiswahili. Kwa mfano tuliyemzungumzia Fresh XE, sidhani kama ana nyimbo ya Kiswahili unless hao wametunga.
Walikuwa wanatumia Kiingereza zaidi. Okay.
Yes, walikuwa wanatunga Kiingereza. Wakina Conway Francis walikuwa na rap Kiingereza. Kwa hiyo Saleh Jabir alikuja katika historia ya hip hop na Bongo Flava ni mmoja wa watu ambao mimi namkumbuka kuwa mchango wake ulihamasisha watu wengi sana. Yaani unajua mtu anakuja kuisikia rap ya Kiswahili imerekodiwa inapigwa redioni, maana ilikuwa inapigwa Radio Tanzania.
Yeah.
Umeelewa?
Jamaa alipita mpaka sehemu ambazo hazipitiki kabisa.
Yes. Sio rahisi. Unajua ukiongea na mtu kama Taji Liundi anakuja kuambia Radio 1 tu ambayo imekuja kufunguliwa 1994.
Sio rahisi. Yeah.
Radio 1 ilikuwa imefunguliwa 1994.
Yeah.
Watu walikuwa wanaweza kupiga nyimbo za vijana ilikuwa ni Taji Liundi, nadhani vijana walikuwa ni wengi sana pale, wakina Deo Mshigeni, wakina huyu jamaa yuko Marekani nani?
Mike.
Mike Mwagama.
Mike Magama, yeah.
Nadhani baada ya Taji alafu anakuja anafuatia Mike.
Mike, yeah, of course.
Walio play part kubwa sana kwenye kupromote muziki ya Bongo Flava. Ukiongea na Taji mwenyewe atakuhadithia kwa alisikia hii nyimbo Radio Tanzania. Kwa hiyo tunajiuliza Radio Tanzania huyu jamaa alifikaje fikaje then?
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo you're talking about, kwa sababu hata sisi kwa mfano mimi watu kama Gangwe Mob na GWM mimi nimewarekodi miaka ya 90 mwanzoni kabla ya redio, ambayo redio yetu ya kwanza unaweza kuichukulia kama ni FM ya kwanza ilikuwa ni Radio 1.
Yeah. Radio One, of course, yeah.
Na nafasi ya Radio 1, yani ukilinganisha Radio 1 ilivyokuwa inafanya kazi zake na utaratibu wake na sisi baadaye tulivyokuja nadhani we went all out na Bongo Flava, ambayo sasa tulikuwa tuna promote vitu vingi sana mpaka vitu vingine vikawa vina backfire. Yaani ukija kuwa na nyimbo, kwa sababu nyimbo zilikuwa ni chache. Kwa hiyo tukaanza na zile zile ambazo kwa mfano sisi ilikuwa ni production zetu.
Yeah.
Umeelewa? Kwanza Unit, Hard Blasters, production zetu, Mawingu Band, Dayang Mob, afu baadaye wakaja watu wengine ambao ni nani production zao zilikuwepo nadhani Diplomats. Kwa hiyo tuko tuna kipindi ukikisikiliza kuanzia Ijumaa, Jumatatu mpaka Ijumaa, nadhani unaweza ukapredict nyimbo utakazozipiga za Bongo. Umeona? Kwa sababu zilikuwa ni chache na zile zenye ubora, yani sio tu kwa sababu tulikuwa tunapiga kila kitu.
Okay.
Na sisi kulikuwa na taratibu za redio, upige nyimbo gani, quality, maudhui, kimesemwa nini ndani ya redio. No. Kwa hiyo kipindi cha Saleh Jabir you're talking about before Radio 1 going back, ana rap kwa Kiswahili alafu anasikika Tanzania nzima, sio mchezo bro.
Tanzania nzima. Yeah.
If you,
Yeah, I think tuna swali zuri sana la kumuuliza yeye mwenyewe alipenyaje kupigwa Radio Tanzania.
yani kama atapatikana anaweza akatupa mchango mzuri sana.
Yeah. Kuweza kupigwa Radio Tanzania wakati huo na aina ya mziki ambao ilikuwa ni ngeni kabisa, uhuni inaonekana
Afu Radio Tanzania kulikuwa na watu pale, wakina watu wengine hawataki mabingwa kabisa, wanaweza kuambia mna kitu hapa. Mtu kama marehemu anko wangu Julius Nyaisanga, lakini unaweza kukuta baadaye msikilize hiyo ujue bwana, si kuna wale watu ambao wanakwambia bwana
nini uhuni huu, eh?
asilimia kubwa leo unamwambia, lakini anaweza kuambia bwana, hebu sikia kitu hicho.
Eh,
Ilikuwa sio mchezo, yani kukubalika kwake kulikuwa ni kukubwa sana.
yeah. Okay.
Shout out to Saleh Jabir popote ulipo bwana.
Yeah, Saleh Jabir, big up yourself.
Na kajichimbia kimya, nafikiri uko zake Uingereza or something, lakini tunaheshimu hiyo nani mchango wake.
Mchango wake mkubwa sana.
Yeah. Okay. So inaonekana kukubalika kwake tunazungumzia hapo kuleta chachu pengine na watu kutamani kupata hiyo airtime na nini. Kitu cha ajabu ambacho sija experience, labda unaweza ukaniambia, Saleh Jabir hakupata upinzani inaonekana kama ambavyo some other rap groups zilivyokuja baadaye na kuanza kuleta ule ushindani. Unajua makundi yalivyokuja yale kidogo okay, sisi watu wa huku, sisi watu wa huku, ingawaje ushirikiano ulikuwepo, lakini kulikuwa kuna ile movement fulani za kushindana. Why yani hakutokea mtu wa maybe kumchallenge hivi ama alikuwepo hatukumjua?
Ndio nachokisema, alikuwa ahead of time.
Alikuwa ahead of time, okay.
Labda by the time wenzake wanataka kuja kushtuka hivi, si tuna rap Kiingereza, yeye ana rap Kiswahili, mnamchallenge vipi?
Kiswahili, okay.
And I'll tell you one thing. P-Funk, Bongo Records, MJ Records, Master J, Joakim. Mimi naweza nilikuwa by that time naweza nikaingia Bongo Records at any given time. Yani utakuta kuna wasanii pale. Sasa najua walikuwa wananiheshimu kama bra au MJ at any given time. Malon Linja na bendi mle ndani ana msondo kule. Lakini Boni, Boni bana, ngoja Boni njoo. Yaani ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana. Hata hawa wasanii walikuwa wanashirikiana sana brother.
Okay.
Yes, wakati mimi na rekodi, mimi nilirekodi group kama 4 simultaneously. Mawingu Band, Ad Blaster, Kwanza Unit na Gangwe Mob came later, a bit later, lakini na The Young Mob. Walikuwa ukija pale unakuta wale memba wako wote pale Mawingu. Labda ndani labda kuna Mawingu Band wanafanya tukio lao wakitoka, lakini ni watu ambao wanapiga story. Huu ushindani wa magroup umekuja baadaye, lakini mwanzoni watu walikuwa wanashirikiana sana. Yani love ilikuwa ni kubwa mno.
Sana, okay.
Ulikuwa ukienda kwenye Europe Bonanza pamoja na kulikuwa hakuna beef, kulikuwa kuna battle. Yes. Beef imekuja kuanza baadaye nadhani kutokana na maslahi.
Okay.
Maslahi yalivyoanza tu kuonekana onekana kidogo ndio beef zikaanza. Lakini ushirikiano wa wanamuziki wa Bongo Flava kwa ujumla ulikuwa ni mkubwa mno. Yani love ilikuwa sio ya kuelezeka. I've lived it. Naambia vijana wangu I'm old school because I played old school when it was no school.
Yeah. Hiyo tamu sana hiyo.
Umeelewa eh? Lakini sasa ukija fast forward, ukija leo, mi kuna baadhi ya vitu naviona na vinatengenezwa kwa hiki nacho ni kibaya. Yaani hiki kimekuwa kibaya. Nashangaa sana.
Kama nini hivi labda.
Kama assistance, wewe ni msanii, mimi ni msanii, tuko lebo moja, unafanya nyimbo yako, mimi nakuja kukusaidia.
Yeah.
Ile nayo nataka kutengeneza kuwa yani mimi bila kukusaidia.
Ah, watu wana create kitu kama yeah.
Wewe mnajua nadhani imefika kwenye level ambayo sasa sijui ni kutokana na maslahi au kuna msemo anasema kama hujui ulipotoka na hujui ulipo hutajua unapokwenda.
Yeah.
Sasa kwa vile sasa hivi watu wengi nadhani hawajui walipotoka.
Walipotoka, yeah.
Wanajua tu walipo sasa, na sidhani kama wanajua wanapokwenda.
Wanapokwenda.
Lakini hawa utawasikia kuwa bwana unajua Bongo watu tupendane, tushikamane. Yaani hiyo misemo ni mingi sana. Alafu kivitendo huoni kama watu hawa wanapendana na kushikamana. Yaani nazungumzia wao, sio wasanii, nazungumzia tu hawa wenyewe.
Yeah.
Alafu ukitoka tu watu wanakulipua. Mimi na sehemu nakaa, wakati wa kuondoka tunaamua bwana tuondoke wote kwa sababu ukitangulia tu sale wewe tunamaliza viatu gani kama hayo.
Watu wanakunyonga.
Alafu hao watu wazima unajua, alafu hawana shida, wana magari lakini basi tu wauni tu, umeelewa?
Wauni tu. Yeah.
Kwa hiyo love ilikuwa ni kubwa, and I believe love bado ni kubwa sana.
Bado kubwa.
Na mimi nadhani watu wanatakiwa watambue kuwa naweza nikawa ni mshabiki wako, wewe ni msanii mkubwa, lakini sio usifikirie kwa Mpinzani wako mi sitamshabikia. Ndio hicho kitu tunachokaa nacho, tunafikiria kuwa ngoja nitaje majina ya vijana wawili ambao ni vijana wangu, hayatakuwa sio mbaya, wadogo zangu. Mheshimiwa naibu waziri Mwana FA na AY.
Manafei
Yaani mtu asifikirie kwa vile Mwana FA ametoa nyimbo nzuri akafikiria mimi nimeipenda, basi AY akitoa nyimbo nzuri mimi sitaipenda.
sitaipenda, okay.
Music is a universal language. Yaani mimi AY akitoa nyimbo shingo data, kama nita vibe nayo, nita vibe nayo. Ndio muziki ulivyo, kwa sababu muziki unaondoa sura ya mtu na unakuletea hisia.
Yeah.
Umeelewa?
That's a lesson.
Yeah.
Sababu sometimes rappers wanachapana makonde wakati mwingine.
Yes, na wanafikiria kuwa kwa vile wewe mtu wangu, sasa wewe mtu wangu huko wewe basi hawezi kushabikia wa kule. Kwa hiyo itakuwa ni hapa tu mtu akiingia ndani.
Yeah. Mfano iliwahi kutokea wakati mmoja kwenye hip hop ya kwetu hapa, ilitokea kama walichangamshana naamini, kwa sababu I don't think kama it was a beef, kwa sababu hawa ni ndugu. Nikki Mbishi alirusha some shots kidogo kama laini mbili tatu hivi zikaenda kwa P Mawenge, alafu P Mawenge akatoa futi 6. So ukiangalia kwenye route, yani they are all our brothers, they both our brothers, eh?
Yes, sasa utasaidi wapi?
Alafu sasa wote ni tunawapenda, yani wote ni wakali.
Yes.
Kwa hiyo yeah.
P Mawenge mwana Nikki Mbishi kutani na kupa na love ya hatari.
Yes, yeah. Kwa hiyo
It's either you choose or you take side.
umekisema kwamba no, I didn't take a side.
And you did not choose.
Yeah. Kwa sababu wote ni watu ambao huwa nawasikiliza sana na mimi
Of course. Tukusa wale. Wale tukusa wale hatari kabisa.
shout out to Tukusa bwana, tunajua kuchana sana.
Shut up, man.
Of course wana harakati zao, wanaenda, walikuwa Dodoma na nani, nafikiri sasa hivi wako somewhere Makambako nafikiri na Maalim Nash, lakini Mansur sasa hivi ataenda.
Yeah. Wanapasua anga huko.
So shout out kwao pia. I say sawa. Umetupa darasa zuri sana. Sasa Boni, transition ya kutoka kwenye DJ mpaka kwenye kuproduce hapa. Na huwa moja ya vitu ambavyo nakuwa naviwaza kwako ni namna ambavyo ule muda ulivyokuwa na namna ambavyo production nilikuwa naiona ni kitu kigumu sana. Binafsi nilikuwa naona ni kitu, yes, nilikuwa naona kitu kigumu.
Time consuming.
Nilipokuwa najitolea mfano mimi, nilipokuwa nilijaribu kutaka kuwa producer, lakini kwa ule wakati ilikuwa ni ngumu sana. Yaani unaweza ukajaribu uka create beat na nini, uipate hiyo Fruity Loops, sijui iweke kwenye kipindi hicho.
Fruit Loops. No. Si tulikuwa tuna okay, yeah.
No, yani no, sasa mimi nazungumzia mimi.
Okay.
Yaani nyinyi wakati wenu. Si, mimi nimekuja ndo wakati wa ile Fruity Loops.
Si okay.
Na Fruity Loops yenyewe ilikuwa unaweka kwenye, sio kipindi hicho hamna flash disk. Kulikuwa kuna zile zinaitwaje zile floppy disk.
Floppy disk.
Yaani unajua ilikuwa shida. Ushaelewa.
And
Sasa nikirudi sasa kwa upande wenu nyinyi, analog kabisa. Hizo recording sessions zilikuwa za manati, sijui unarudi ukikosea mnaanza upya na nini. That transition ya kutoka pale, kutoka kwenye DJing mpaka hapa ilikuwaje? Nini kilikuisukuma hapo and how tough ilikuwa wakati mnaanza hiyo game yenyewe?
It was pretty tough. Kwanza nataka nijaribu kukuelezea kwenye lugha ya kawaida kabisa ambayo mtu anaweza kaelewa. Kwanza ilikuwa ni mimi kumshauri au kumshawishi Kusaga anunue vifaa vya studio. Umeelewa? Sikutumia nguvu. Yaani jamaa trip moja tu alileta vitu vingi sana. Yaani almost a complete studio. Lakini sisi studio wakati mimi tulianza na 4 track, multi 4 track recorder. Unajua kama sasa hivi unavyorekodi Fruity Loops unaweka snare, kick nini, ile ni njia moja, mbili, tatu, nne.
Yeah.
Afu right after, kabla tujaanza hata kufanya production, akaleta 8 track. Ilikuwa ni Tascam 8 track recorder. Alafu tulikuwa na keyboard Korg M1, very expensive by then. Alafu tulikuwa na mixer Fostex. Tulikuwa tuna computer, tulikuwa tujaanza kwa na computer. Na kingine sisi hatukuwa na sampler. Wakati huo unavyosema kwa hizo Fruit Loops zako, zile sample zako unaziweka kwenye floppy, eh.
Zilikuwa
Nadhani MJ akaja na kompyuta yake moja ya Atari alivyoanza MJ akawa na sample zake very limited, lakini alikuwa na sound module. Kwa hiyo sisi mziki wetu ukikaa ukisikiliza, nilikuwa na drum machine moja inaitwa Alesis SR16. Kwanza ilianza HR16 afu ikaja SR16. Kwa hiyo tulikuwa tuna sequence, tuna program kila kitu kwenye drum. Kuanzia mwimbo unavyoanza mpaka utakapojukua chorus, baada ya chorus itaanza tena verse, verse, chorus. Kwa hiyo tuna program, kwa hiyo zile changes tulikuwa tunazifanya kwa kuprogram pattern moja moja. Ya si unajua beat 1/8, pattern moja ya pili, umeona? Alafu vyombo vingine vilikuwa vinapigwa mwanzo mwisho. Kama ni bass itapigwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama ni keyboard itapigwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukikosea unaweza uka punch in. Hasa kwa vile tracks zilikuwa ni chache, tulikuwa na rekodi labda track 6. Vitu vyote tunarekodi hapo tunaanza na drum. Kwa vile drums tulikuwa turekodi njia tofauti tofauti. Drums tulikuwa tunaitengeneza kama pattern yenyewe. Inaingia labda kwenye 1 and 2. Alafu unakuja labda bass, alafu unakuja keyboard. Alafu unakuja labda guitar. Alafu labda keyboard ya pili, zinakuwa ni track 6. Alafu tuna bounce. Lakini from the get go tunajua nyimbo yetu itakuwaje. Kwa hiyo kama nyimbo itaongezeka verse au itapungua verse, hii kitu tunai flash, tunaanza upya. Kwa hiyo we had to make sure kuwa chorus itakuwa hivi, verse itakuwa hivi, chorus itakuwa hivi, verse itakuwa hivi. Sio umenipata?
Sio mchezo.
Tulikuwa tunapima mwanzo wa nyimbo na mwisho wa nyimbo, ile arrangement. Sio sasa hivi unaweza ukarekodi ukaja ukapachika ukaondoka ukapachika, mtu mwingine akaja akafanya remix hapa. Sema na tulikuwa hatuna archive nzuri. Tungekuwa na archive nzuri tulikuwa tunaweza kuzirudisha zile tukazirekodi kwenye kompyuta tukazicut na kuzipaste na kutengeneza ma remix. Kwa hiyo katika lugha rahisi ilikuwa ni kwamba ule mpangilio wa mwanzo mpaka mwisho ulikuwa unategemea drums na nyimbo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kama ni verse ya watu watatu, watu watatu wote ilikuwa wanatakiwa wawepo.
Du, sio mchezo.
Kwa hiyo ile kubounce ni kuviweka sasa pamoja, yani kumix vile vyote pamoja vinakaa kwenye 7 na 8.
Mixing.
Alafu huku sasa ndio tunakuja kwa labda huyu atakuja kuingiza sauti ya kuitikia au sauti ya kwanza au verse ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawa wataitikia. Na kwa vile kuwa na uhaba, kwa mfano kama chorus ilikuwa waimbaji chorus inatakiwa kama wakiwa wawili, tunawapanga kabisa. Huyu kama sauti yake ikiwa kali zaidi ya mwenzie, labda ni mic ni moja, tunamweka nyuma, tuwa balance kabisa. So it was time consuming and it was difficult.
Yes, very true.
Lakini tunamshukuru Mungu, ni vitu ambavyo tulikuwa tunapenda. Kwa hiyo ile kutumia time ilikuwa sio tatizo, lakini bado results zilikuwa sio nzuri kama mabadiliko ya teknolojia yalivyokuja.
Yalivyokuwa, yeah.
Kwa hiyo ndio maana mtu anakuambia, "Ah bwana, labda Boni alikuwa ana produce sema quality, alikuwa ana produce nyimbo nzuri." Lakini the thing is ilikuwa sio akili ya mtu mmoja, ilikuwa ni akili ya the whole group. Kwa mfano kama ukisikiliza Oya Msela, ile bass limepigwa live na the only thing ambayo inatu let down ni quality, kwa sababu tulikuwa tuna mix two tracks zetu kwenye tape. Sasa ukipata tape, na wakati huo tulikuwa tujui vitu fake, tulikuwa tunapata ma tape fake, yale ma noise ya Dolby noise yale ma shh, unayasikia au umeweka compressor, ukisikiliza Msela utajua kuna makosa tu.
Unayasikia.
Maana na sisi tulijifunza humo humo ndani yake. Compressor inafunga, kwa hiyo watu wakiacha kuimba mziki unaona umepanda, yani kama mtu ameongeza.
Yeah.
Those are technical mistakes ambazo baadaye sasa tunaanza kujua, tunasema, "Ah, this is a mistake, tumekosea."
Yeah, kwa mfano kuna wimbo ambao natamani niupige lakini kupata yani quality yake kidogo na Kasheshe.
Ovyo kabisa. Cheza mbali na Kasele.
Cheza mbali na Kasheshe. Bonge la ngoma lakini.
Bonge la ngoma.
How was it? Ile ulirekodi wewe mwenyewe ile?
GW. Ile nimerekodi mimi.
Yeah. How was it ile ilikuwa bonge la ngoma lakini ndo da.
Sasa GWM Ta, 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 zile zote tumepiga za live kama ile trumpet iko imetoka kwenye Kogo One bass nini.
Yeah, GWM.
Lakini sasa ndio hicho nakwambia kwa baadaye sasa ndio kwa mfano kama mimi sijaacha u DJ mpaka leo na DJ.
Of course.
Umeelewa? Kwa hiyo transition
Na unafanya vizuri pale. Bongo Flava ona tunaruka sana pale.
Kwa hiyo na tukaenda kwenye hatua nyingine ya mbele zaidi, tulienda kwenye kufungua redio. Kwa hiyo tulitoka kwenye madisco tukawa na studio, tukawa na produce, lakini bado tunaendelea madisco. Alafu then Kusaga akaja akafungua redio.
Then TV. Sasa mimi kwenye TV uko hata kugusa. Mimi hata TV ya Clouds sijui ikoje. Maana nilishia hapa hapa kwenye redio, then nikaamua ni stick, niendelee na shughuli zangu mwenyewe.
Kwenye redio.
Lakini kwa vile afu hapo sasa ndo akaingia MJ, akaingia P-Funk.
P-Funk,
Afu akaja Ludigo. Afu huku pembeni kuna Enrico.
Enrico,
Hapo baada kidogo maana sisi tunaanza redio tena unamsikia Mika Mwamba.
Mika.
Ile 91, 2000, early 2000 to mid 2000, ile shughuli ilikuwa pale, ilikuwa ni ngumu sana, yani kutia mguu kwenye industry.
Ukaona watoto wameanza kuja na hasira.
Mimi nikabaki huku kwa sababu nilikuwa kwanza radio nayo mimi ndio nilikuwa nafanya productions za radio, all the jingles unazosikia Clouds nilikuwa nazifanya mimi, unless hiyo imetoka nje ya biashara imefanywa kwenye studio nyingine, lakini hizo jingle zote watu wanacheka nini, nilikuwa nazirekodi mimi. Alafu nikaenda shule, umeelewa, 2000, 2000, 2002 nikarudi nikaendelea na redio pale, ndio nikaja kumtoa Mwana FA. Ndio maana utaangalia utakuja kugundua product yangu ilibadilika 2000, mwanzo wa 2000 mpaka kuja kumtoa Mwana FA kwenye 2002. Alafu ndio nachosema love ilikuwa ni kubwa sana. P-Funk alikuwa na mashine moja ya Roland inaitwa JV 1080. Mimi nilikuwa na hiyo na nikanunua nilivyokuja nayo nimetoka Uingereza JV 1080. Yeye akawa ame upgrade, akawa na JV 2050. Sasa ile JV 1080 ina expansion cards, yani labda kwa mfano hip hop card, beat, yani milio beats za kicks na P-Funk alitoa kadi. Akaambia Boni, mimi na JV 2050. Mimi hii kadi itakusaidia. Ndio ukisikiza album ya kuna group moja wanaitwa Waswahili.
Waswahili ya.
Ukisikiza album ya Waswahili kuna nyimbo nyingine za Jose Mtambo, ukisikiliza Solid Ground Family, unaona production quality ya production yangu ukilinganisha na kipindi cha GWM na Gongo Mob imekuwa ni vitu unaweza ukaambiwa ni producer wawili tofauti na ukakubali.
Solid Ground.
Lakini kipindi kile kile cha wakati na rekodi Solid GWM walifanya nyimbo moja Yamenikuta na Sugu.
Yamenikuta.
Ile mashine ile alikuja nayo Ludigo.
Ah, okay.
Inaitwa Dr. Beat Boss nadhani, Dr. Beat. Ile beat ile Yamenikuta nilitengenezea mle kwenye nani.
Yamenikuta. But Yamenikuta production yake sio mbaya kabisa.
Na
Yaani iko fresh kabisa. Na bonge la dude yani.
sasa ile Dr. Beat tone zake, tone, it's a tone generator. Ilikuwa ni kick zake ziko upgraded kuliko drum ya SR16 iliyokuwa natumia au HR16 iliyokuwa natumia.
Okay.
Ndo akaja Master J. Mimi napenda kulizungumzia hili. Master J akaja na hatari, akawa na sample za hatari sana. Akaja P-Funk. P-Funk. P-Funk alitupiga bakora. P-Funk alikuja na alikuwa na sampler moja, nitaikumbuka nitakwambia.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa na SP1, nani Master J alikuwa na SP nayo P-Funk.
Kwa hiyo that is to say kwamba P-Funk aliji upgrade sana wakati anakuja.
Vibaya mno.
Naona kama alisoma mchezo hapa akaona okay.
Vibaya mno. Alafu makompyuta, umeelewa, unajua mi kompyuta kwenye production zangu nimekuja kufanya kwenye miaka 2000 nilipotoka Uingereza ndio nikaja na kompyuta.
Okay.
Umeelewa, ndio nimetoa baadhi ya nyimbo nyingi. Lakini bado mimi nilikuwa na playing catch up. Au wakati unaona kwa sababu unaenda kwa MJ, MJ ana sound module hii. Ukienda kuulizia bei unaona, Unaenda kwa P-Funk, P-Funk ana 10.8 JV Roland. Unaenda unajipiga piga unapata 10.8. Unaenda kwa P-Funk, at least ujue sasa. Maana sisi tulikuwa tuna ushirikiano mkubwa tu. Unamkuta P-Funk 10.8 ile kaweka pembeni pale juu pale ilipokuwa 10.8 ana 2050. Unaona oh.
Mdachi alikuwa na hasira sana.
Yani kwa mfano kama mic hizi, mic nini hatari kabisa. Kwa hiyo haya mageuzi yalivyokuwa yanatokea sasa haya. Kuna kitu akileta P-Funk, unajua kuna kitu hapo.
Hizi beat mbona zime wewe hata unyonge mixer vipi mzee wangu huipati. Kwa hiyo uwekezaji ulikuwa ni mkubwa.
Uwekezaji, yeah. So unajua kuna kitu ambacho mpaka leo kinazungumzwa about production za P-Funk kwamba quality yake, yani kwamba ni ya hali ya juu,
Kuanzia yeye, uzuri ni kwamba kuanzia yeye alipoanzia alikuja kuanza na quality ilikuwa ni bora sana.
bora zaidi. Okay.
Alianza na quality bora sana. P-Funk kuna nyimbo ngumu amezinyonga, sijui kama unafuatilia, mimi nazo nyimbo nyingi sana za P-Funk. Kuna nyimbo moja ya Manzese Crew.
Kula Kona.
Kuna nyingine?
Kuna Kula Kona.
Acha tena naipiga hata juzi kwenye boy
Kuna
Maisha Bish Bish.
Maisha Ubishi.
Ukisikia ile beat ni gumu, lakini the quality is good man. Ile beat ngumu mzee wangu. It's hip hop.
Hata Kula Kona yenyewe linapopiga lile. Yeah.
Afu unakuja kukuta hivi nani alifanya nani? Nani ile wale jamaa wale mke wa mtu, si ile ni MJ? Sina uhakika.
Mkiwa wale kuna LWP, kuna ile Jela alifanya P, si ndio?
LWP.
Jela alifanya P-Funk.
Mke wa mtu.
Mke wa mtu ni sumu.
Ukiangalia ni tone, mimi nadhani hakuifanya, naweza kama nimekosea.
Yeah.
Lakini aliifanya unaona kuna elements ya Wu-Tang fulani, vile biti lina Wu-Tang fulani. Kwa hiyo hapa katikati production zetu zilikuwa zina differ kutokana na mtu amewekeza nini saa zingine. Na kama na mimi baadaye nikaja nikanunua P-Funk alinunua MU. Sample moja ya MU ina makorokoro mengi, nadhani alitumia kidogo tu. Nadhani kama sikosei alitumia kwenye na nini mnataka, naweza kama nimekosea. Ukisikiza zile beat unasema da. Na mimi nikaja nikanunua sound module ya MU. Ndio nikaja nikatoa Bush Party. Wakati unatoa Bush Party huku Master J ametoka kutoa kila mtu anapendeza, t-shirt na jeans hamna. Kwa hiyo watu
Yeah, na ile ilikuwa ni one of the best productions.
oh yes, huku MJ nani P-Funk anatoa kama unataka dem, inatoa mimi na mabinti damdam.
Yeah. Na mabiti ya mdama.
Kwa hiyo ukiangalia zile quality kipindi kile kidogo zinakuwa kidogo, sasa wote tunakaa kwenye meza moja, lakini kwa kipindi kirefu P-Funk production zake nyingi sana kuanzia ameanza alikuwa standard yake imeanzia from 50% kwenda juu. Sisi wengine tulianzia kwenye 10, 15. Lakini kutokana na mazingira.
The HipHopCorner with KuviChaka.